Ramadan 2026 na Kwaresma ya mwaka 2026 inaendelea na niko hapa kukuendelea kukuonyesha mastaa wako ambavyo wanajitahidi. Karibu, mimi ni Foevah Dee na tafadhali subscribe. Okay, kama unavyojua mastaa wengi sasa hivi wako kwenye season ya stara, wanajistiri sana sana sana. Hata kwenye birthday na matukio mengine bado wanaendelea kuvaa stara kwa sababu wakiheshimu mwezi wa Ramadhan na Kwaresma. So hapa tunaye Madam Lamata Lea. Yeye ilikuwa ni birthday yake na hivi ndivyo ambavyo aliweza kusherehekea akiwa amejistiri kabisa kabisa. Hakutaka mambo ya kuvaa kawaida kama ambavyo huwa wanavaa mastaa. By the way, madam huyu hapa mara nyingi huwa anajistiri, kwa hivyo leo ilikuwa tu ni bonus ya yeye kuendelea na kujistiri kwake. Hakika alipendeza na heri ya kuzaliwa Lamata Lea. Sasa hivi tumwangalie mlimbwende huyu hapa, mpenda fashion. Ukiizungumzia fashion ya stara au ya kawaida, basi Elizabeth Michael Lulu yeye ni mmoja wa watu hao. Lulu anapendeza sana na mavazi ya kawaida au mavazi ya stara. Kama hapo unaona Msomali umekaa makini kabisa, yaani amependeza sana. Na watu wengi sasa hivi nimeona kwenye comments wanatamani mastaa wao wangekuwa wanavaa hivi mara kwa mara, au ikiwezekana mvae hivi kila siku. Hayo sio maneno yangu, hayo ni maneno ya comments na michango mbalimbali ambayo wapenzi wenu wanayatoa kwenye mitandao ya kijamii. Anyway, umependeza sana Lulu. Hapa sasa tunaye Jacqueline Wolper. Wolper ameupiga mwingi hapa. Naona hichi kipicha fulani hivi amazing cha stara kabisa kikiwa kimepigwa lip shine ya uhakika. Anyways, umependeza sana Wolper. Wewe ni mwanamke mzuri na unapendeza kwa sababu wewe mara nyingi kwanza unavaa mavazi ya stara. Kwa hivyo mimi sina mashaka na wewe kwenye mambo ya upendezaji. Sijajua wapenzi wako au wananzengo watakuzungumzia vipi, lakini wewe unapendeza sana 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 na fashion ya stara unaijua vizuri sana. Vipi kuhusu mtoto wa Mobeto? Mtoto wa Mobeto anapendeza sana, mavazi yoyote ya stara ya kawaida yanampendeza sana, kwa hivyo yeye hana ubishi. So Ramadhan inaendelea na mastaa hata Wakristo wameonyesha nia na ya dhati kabisa kwenye kujistiri. Huyu ni V Dollars. Na hapa pia tunaye Luludiva Divana, na yeye pia kwenye mavazi ya stara amejua jinsi gani ya kujistiri, kwa sababu kwanza anayashona mwenyewe haya mavazi, lakini pili anaonyesha kwa demonstration kabisa kwamba haya mavazi yanavaliwa hivi. Kwa hivyo kipindi hichi ambacho yupo kwenye mfungo wa Ramadhani amekuwa mara nyingi akiwa kwenye style ya mavazi ya design hii hapa. Kwa hivyo Luludiva kiukweli huwa unapendeza ukiwa kwenye mavazi ya stara na hata hayo mavazi mengine ya kistar. Haya, sasa hivi tunaelekea kwa mlimbwende mwingine. Huyu hapa ni mmoja kati ya wanawake ambao pia wanapenda fashion, kama sio maarufu lakini ni mtu ambaye ni mdau mkubwa sana kwenye masuala ya kupendeza na masuala ya fashion kwa ujumla. Basi huu ndio mwonekano wake kwenye kipindi hichi hapa cha Kwaresma, lakini pia ni kipindi cha mfungo wa Ramadhani. Ameweza kuvaa white ambayo imempendeza sana, akionyesha kwamba anaheshimu mwezi huu hapa wa Ramadhan na Kwaresma. Kwa majina anaitwa Queen V Jack. Haya, sasa hivi tuko na star wa Bongo Movies, mwigizaji huyu wa tamthilia mbalimbali zinazoruka kwenye television zetu. Huyu ni Mulki. Mulki na yeye pia anapenda na anapendeza sana kwenye mavazi ya kujistiri. Kwa hivyo Na yeye pia ameonyesha mwezi huu hapa yuko sambamba kabisa na wenzake. Haya, nimekwambia Wakristo nao wameonyesha nia thabiti sana ya kujistiri kwenye Kwaresma hii hapa, na pia ikiambatana na mwezi wa Ramadhan. Huyu ni Nandy. Nandy ameweza kuvaa jilbab nzuri sana kutoka kwa Luludiva Divana. Hivyo basi huu pia ni mwonekano mzuri ambao African Princess ameuonyesha kwamba hata Wakristo mnaweza kuvaa hivyo kwa stara na mambo yakaenda vizuri tu na kila kitu kinakuwa sawa. Haya, mlimbwende huyu hapa ni Alia. Alia ni mmoja kati ya wanawake ambao wanapenda sana masuala ya fashion, lakini kwenye kipindi hichi hapa cha mwezi mtukufu wa Ramadhan ameweza kujistiri sana, kwa sababu ndivyo ambavyo mwezi mtukufu unahitaji. Pamoja na kupenda fashion, lakini mwezi huu hapa fashion yake ameielekeza kwenye mavazi ya stara, na hakika pia hata upande huu umeweza kuona kwamba mavazi haya yanampendeza sana, pengine yanampendeza kuliko hata yale mavazi ya kawaida, kwa sababu girl, she is so pretty, yani anapendeza kivyovyote vile na muonekano wowote ule unampendeza. Haya, mastaa ni wengi sana na this time tuko na Faiza Ali. Faiza Ali najua unamjua sana. Faiza ni mpenda fashion na hana mipaka kwenye masuala ya fashion, lakini when it comes to Ramadan basi huwa anajitune na anakaa mkao wa Ramadhan. Kwa hivyo huo ndio muonekano wake. Lakini pia tuna influencers wengine hapa ni Wakristo, lakini bado wanaheshimu Kwaresma na wao wameonyesha mavazi yao ya stara. Huyu ni Angel na huu ndio muonekano wake akiwa kwenye stara na bado amependeza sana kwa ajili ya mwezi wa Kwaresma na Ramadhan ya mwaka 2026. Alongside hapa tunaye Judith Juakari ambaye yeye amesherehekea birthday yake mwaka huu hapa akiwa katika mavazi ya stara. Hii ni suit, lakini suit hii hapa ameilenga kwenye upande wa kujistiri sana. Kama unavyoona ni baggy suit, yani suruali haijambana wala koti pia halijambana, lakini juu ameweza kutupia hijab ambapo hataki kabisa mambo ya kuonyesha viungo vyake. Mimi nimempongeza kwa kuwa unatakiwa mtu uwe wa kubadilika, watu wasikukariri, unaendana na majira ya fashion. So natumaini umefurahi kwa kuwaona mastaa wako